Ngome, ngome, kuna usalama tele ngome.
Emsema laana ya ukoma.
Laana ya ukoma.
Kitabu kile cha Mambo ya Walawi sura ya 13 kuanzia mstari ule wa kwanza. Lakini wakati huo Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na ule mstari wa 18 na wa 20. Tusome.
Amen. Mambo ya Walawi sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza, nasoma kwa jina la Yesu. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, mtu atakapokuwa na kivimbe katika ngozi ya mwili wake au kikoko,
atakuwa na uvimbe kwenye ngozi ya mwili wake au kikoko,
kikoko, au kipaku king'aacho, Nalo likawa pigo la ukoma,
Endelea. Ni pigo la ukoma
katika ngozi ya mwili wake, ndipo atakapoletwa kwa Haruni kuhani au kwa wanawe makuhani mmojawapo. Mstari wa 3. Na huyo kuhani ataliangalia hilo pigo lililo katika ngozi ya mwili na kwamba malaika yaliyo meupe na hilo pigo kuonekana kwake limeingia ndani kuliko ile ngozi ya mwili wake.
Endelea.
Ni pigo la ukoma hilo.
Ni pigo la ukoma. Endelea.
Na kuhani atamwangalia na kusema kuwa yu mwenye unajisi.
Endelea.
Mstari wa 4. Na hicho kipaku king'aacho kwamba ni cheupe katika ngozi ya mwili wake na kuonekana kwake si shimo la kuingia ndani kuliko ngozi na malaika hayakugeuka kuwa meupe, ndipo kuhani atamweka mahali muda wa siku 7 huyo aliye na hilo pigo. Kisha kuhani atamwangalia siku ya 7 naye akiona ya kuwa pigo limeshang'aa na pigo halikumwendelea mbele katika ngozi yake, ndipo kuhani atamweka mahali muda wa siku 7 tena. Mstari wa 6. Kisha siku ya 7 kuhani atamwangalia tena na tazama, ikiwa hilo pigo limeanza kufifia wala pigo halikuendelea mbele katika ngozi yake, ndipo kuhani atasema kuwa yu safi, ni kikoko, naye atazifua nguo zake, kisha atakuwa yu safi.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Tuendelee kitabu kinachofuata, Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati sura 28 na kuanzia mstari wa 18 nasoma kwa jina la Yesu. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi, kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Mstari wa 21.
Hapo hapo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Ongeza amina nyingine, utabarikiwa.
Amina.
Laana ya ukoma.
Yes.
Laana ya ukoma ni laana itokanayo na kukiuka amri za Mungu.
Amen. Amina. Yes.
Au maagizo ya Mungu.
Amen.
Na laana hii Mungu anaielekeza kwenye kizazi.
Amen.
Anasema utalaaniwa uzao wa tumbo lako.
Yes.
Ni laana ya ukoma.
Amina.
Kwa mujibu wa kitabu cha Mambo ya Walawi, tunaona ukoma ulikuwa ni ugonjwa unaotafuna ngozi.
Amen. Amen.
Ni ugonjwa unaotafuna, unaotengeneza magonjwa, unaozalisha mauvimbe katika mwili.
Amen.
Na magonjwa mengine sugu.
Amina. Yes.
Kufatana na maelezo ambayo Walawi walipokuwa wanapewa na Musa, inaonekana ni matatizo ambayo ni sugu.
Amen. Amen. Yes.
Watu wengi sana Wamekuwa na tatizo la ukoma kwenye maisha yao toka walipozaliwa kwenye tumbo za mama zao.
Amina. Amen.
Ilikuwa ukizaliwa na mwanamke mwenye ukoma, na wewe unarithi ukoma kutoka katika tumbo la mama yako.
Amen. Yes.
Ukizaliwa na ukoma, unakuwa umerithi ukoma kutoka kwa baba yako.
Yes. Amina.
Inategemea ni nani ambayo laana hii iko juu yake.
Yes. Amen.
Roho kamili ya ukoma inakufuatilia.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Inaanza kuleta mabadiliko kwenye maisha ya mwanadamu.
Amen.
Roho hii kibibilia iliwafanya watu wakatengwa kwa sababu ya unajisi wanaotoka nao katika matumbo za mama zao.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Ukoma ulikuwa ni unajisi ambapo akigusa kitu chochote mtu mwenye ukoma, hicho kitu na chenyewe kinakuwa najisi.
Amina. Amen. Amen.
Na kilikuwa ni ugonjwa unaoambukiza.
Amina.
Ni kama ilivyo corona.
Amen. Yes.
Ukimsogelea mwenye ukoma, na wewe unakuwa na ukoma.
Yes. Amina.
Roho hii ya ukoma ilikuwa ni roho inayokula viungo.
Yes. Amen.
Na maeneo makubwa ni ngozi ya mwili, ikifuatiwa na kuliwa kwa vidole vya mikono na vidole vya miguu.
Amen. Amen. Amina.
Ndani ya makabila yaliyoko Tanzania, kulikuwa na maeneo ambayo yalikumbwa na huu ugonjwa kwa wingi.
Amen. Amen.
Na hao watu baadhi yao mpaka sasa, kuna baadhi ya viungo hawana.
Yes. Amina.
Na wengi kabla haijapigwa marufuku ya maombaomba mjini, walikuwa wanaonekana wengi sana wakija kuombaomba Tanzania, Dar es Salaam, na wengine mikoa mbalimbali sehemu za mijini.
Ndio. Amen. Kabisa, kabisa. Amen.
Ugonjwa huu ukishaambukiza ndani ya mwili, unakula viungo.
Yes. Amina.
Lakini ukiwa nje ya mwili inakuwa ni roho inadili na mazingira ulionayo, inakula.
Yes. Amen.
Kama we ni mfanya biashara, watakula biashara yako, unafilisika.
Yes.
Kama we ni mfanya kazi, unashangaa mishahara unayopokea inaliwa, inapotea, hujui inapotelea wapi.
Yes.
Mwisho wa siku unabaki hauna kitu.
Amen.
Ile roho inadili na wewe.
Amina.
Sema amina nzito na Yesu akubariki.
Amen.
Watu waliokuwa na ugonjwa huu walitengwa na kuwekwa mahali.
Amina.
Kama vile ilivyo korona katika siku za leo.
Amen.
Kwamba mataifa mengine wana kitu wanaita karantini.
Amen.
Manake ukishafika unachukuliwa unawekwa mahali kwa muda wa siku 14.
Yes.
Wakiangalia kama ile tatizo uko nalo, juu usiende kuambukiza watu wengine. Watu hawa wenye ukoma hawakuruhusiwa kusafiri, walitengwa mbali na watu wa kawaida, wakawa ni wao kwa wao.
Amen.
Na kila anayekumbwa na laana hiyo, anahamishwa kupelekwa kwenye hilo kundi.
Yes. Amina.
Ndani ya eneo unalopelekwa hauwezi kufanya biashara tena kama ulikuwa mfanya biashara.
Amina. Amen.
Hauwezi kufanya kazi kwa sababu unabaki gharama ni kujihudumia.
Amen.
Hauwezi kufanya tena jambo la maendeleo.
Yes.
Kwenye wale watu ambao wametengwa kwa ajili ya kuleta maendeleo, kuchangia kodi, kuleta maendeleo ya jamii, wewe hauwezi kuwepo tena. Unawetengwa mtu ambaye haruhusiwi kuwa na mwingiliano na watu wengine.
Amen.
Biashara bila makutano Biashara bila connection haiwezi kuendelea.
Amen.
Leo kuna watu katika ulimwengu wa roho toka matumboni mwa mama zao walitengwa kwa sababu ya roho ya ukoma.
Ndio. Ndio. Amen.
Tuna watu wanatengwa na jamii.
Ndio.
Kuna watu wanatengwa na familia.
Amen.
Tuna watu wanatengwa na kanisa.
Ndio.
Tuna watu wamejitenga kwenye makundi fulani fulani.
Yes.
Kutokana na uwezo na hali zao walizonazo.
Amina.
Wanaona ni hali ya kawaida.
Ndio.
Kumbe ni roho ya ukoma imevamia maisha yao.
Ndio. Yes.
Leo nimetumwa niing'oe iachie maisha yako.
Toka achia. Yes.